Okay, you are set?
Yes.
We go? Okay.
We can start.
I don't know your agenda.
Okay, my first question is, we have seen the DPP has given a go-ahead for your arrest. Maybe what is your take about it and about also the whole issue in regard to that?
Yes, I've not gotten the official communication yet from the DPP. I've just been reading in the social media and the mainstream press has been highlighting. But if it is the case about the solid waste management, which the county government engaged with Madam Ree, I want to assure Kenyans we are as clean as cotton or snow. In fact, the county government got value for the money we invested with Madam Ree. What Madam Ree did was that we had money that we had budgeted for casuals, that's 8 million shillings, which we gave to Madam Ree to conduct the cleaning of all towns in Busia County. It's a very minimal amount. The same money was also supposed to carry out a feasibility study and give us a report on solid waste management. So you'll find that any professional, if you came to, you'll find that what the county benefited was more than what Madam Ree got, and Madam Ree contributed more to the county. That was just a fraction, a share, around 10, around 4% what we contributed to what Madam Ree put in. So me and my officers, if it is a matter of being arrested, it's not even an issue, but it's an issue of prosecuting the case to its logical conclusion. We have all the evidence, we have all the paperwork, we have the MOUs which we signed with Madam Ree, which were done by our legal department in the county.
Maybe is it true, has EACC contacted you during the investigation period?
They haven't contacted me so far. In fact, this thing, we had it around in 2014, 2015. But I think we were in court and we defeated the EACC up to the Court of Appeal on this matter. It's being revived in the press without even communicating to me. I've not even taken a statement from me.
Hebu tueleze kwa kifupi kwa Kiswahili kuambatana na hayo madai ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma. Je, umepata mawasiliano yoyote? Huenda ni ukweli?
Nafikiri hadi wakati huu sijapata mawasiliano yoyote kutoka kwa mkurugenzi DPP, lakini nimeziona katika mtandao ya social media na pia katika zile TVs kama Nation na zingine. Lakini nataka kuhakikishia kwa Kenya kwamba hakuna pesa ambayo ilitumika katika solid waste management Busia ambayo ilipotea. Kwanza, kaunti ya Busia ndio ilipata faida kushinda ule mfadhili ambayo tulikuwa tumepata. Kwa hivyo ikiwa tutapeleka kotini, nafikiri tuko na mimi na wafanyikazi wengine wa kaunti tuko tayari kujielezea, lakini yale ambayo wanafanya saa hii ni kama siasa, siasa ambayo inawekwa kwa ile maneno hata kufunika ile labda maneno ya sukari. Kwa hivyo milioni 8 ni pesa kidogo, hata kama si wametupeleka watu karibu 9, wangetuambia turudishe, badala wangekuwa wanafuatilia watu ambao wameleta sukari ya mabilioni. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba nafikiri tumewasiliana na mawakili wetu. Ikiwa tutashikwa, tutaenda na tutajitetea, lakini kusingiziwa maneno ati kwamba kaunti ilipoteza pesa, hiyo ni uongo. Ati pesa ilikuwa imetumwa kule Germany, hiyo ni maneno ya uongo. Tulikuwa tunafanya Madam Ree biashara akiwa amefungua account katika Family Bank Kisumu, na tulimlipa mara mbili, milioni 1, milioni 4 mara ya kwanza, milioni nyingine mara ya pili, na akatuandikia ripoti ya feasibility study ya solid waste management Busia. Pia akaokota takataka Busia County town zote kwa mwaka moja. Wakati huu tumebajetia zaidi ya milioni 22. Kwa hivyo sisi ndio tulifaidika kama county, hatukupoteza chochote.
Je, walenga kuchukua hatua yoyote kwa sasa?
Nafikiri mimi nimezoea watu labda Kunitangaza hivi pia inanipatia umaarufu kwa sababu mwishowe sitapatikana na kosa, na kila mara wananiweka nina makosa lakini hawapati. Kwa hivyo nasema lengo saa hizi, ikiwa barua rasmi itakuja, ni kwenda kujitetea kule, so watu wasiwe na wasiwasi.
Labda sasa kumaanisha kwamba lazima until you get that letter, otherwise you're not planning maybe to surrender yourself before EACC.
Nafikiri jambo hili ilipita kwa EACC, saa hizi iko kwa DPP. Sidhani kama EACC kazi yao ni kuchunguza, DPP ni kuprosecute. Sasa ikiwa watakuja, watakuja na polisi wale ambao wanahusika.
Busia Governor.